Waibrania 2:3 inasema, wapendwa sikilizeni. Inasema, wapendwa sikilizeni. Tutapataje wapendwa kupona bila kujali wokovu mkuu namna hii, bila kujali wokovu mkuu namna hii? Naona siku zimekaribia, wapendwa, naogopa. Naona unabii zinatimia, yaliyotabiriwa tunaona. Wowo. Wanabii wa uongo wanaibuka, magonjwa yasiyo na tiba yaonekana, vita zimeinuka huku na kule. Tujiandaeni, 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 tujiandaeni kumlaki yule bwana harusi. Ay, ay, ay. Naona huruma oh. Mimi naona huruma oh. Injili inapohubiriwa eti wanakata injili, wanaona twapiga kelele. Tukiwaambia wazee waokoke, wanasema hizo injili za kale. Tukisema wamama waokoke, yeah, wanasema wao ni figa nane bado. Huu mwili unasema yeye ni udongo, itarudi kwenye udongo. Ila nataka nizungumze na wewe, wewe, yapo maisha baada ya kifo. Kwa hivyo okoka sasa, oh, ili upate ule uzima wa milele, ili upate uzima wa milele. Aiye. Nasikia sauti ya Mungu, ninasikia sauti ya Baba. Anawaita wote wenye mizigo, anaita wale waliolemewa na dhambi, yeyeye, njooni mkaokoke. Wakati neema bado ipo, wakati neema bado ipo. Ipo siku ndugu zangu, we mutakuja tafuta neno lakini alipo, mtakuja kutafuta Yesu lakini hayupo. Mtajinasua kwa damu zenu, we. Mtabeba mizigo yenu wenyewe. Yeye. Twende kwa Yesu, twende kwa Baba, kuna uzima. Kule kwa Baba kuna asali, kule kwa Baba. Ay, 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 ay. Wamama twende, wa baba twende, vijana twende, watoto twende, kule kwa Baba, kule kwa Baba kuna amani. Nataka nizungumze na watumishi. Kama we ni mwimbaji, wewe imba tu. We kama ni mhubiri, hubiri. Kama mwalimu wa neno, fundisha watu. Bwana huja na ujira wake, na kila mtu atapewa kulingana na kazi yake.